Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa poa. Ah! Mnanicheka. Yes, bwana, ni kweli bwana, nimepata taarifa hapa kwamba Fadlu Davids kocha wa Simba ni rasmi sio kocha mkuu wa Simba tena. Naombeni utulivu watoto. Haya, njooni watoto. Nyinyi kwanza mtaonekana. Kwa hiyo bwana, Simba leo wametoka Gaborone Botswana na wamepitia moja kwa moja ya Afrika Kusini, South Africa pale na kikosi cha Simba pamoja na kocha Fadlu Davids. Lakini taarifa ambazo ninazo ni kwamba kocha Fadlu Davids hata rejea Dar es Salaam, ataunganisha safari ya moja kwa moja hadi Casablanca kwenda kukinoa kikosi cha timu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo Fadlu Davids kwa sasa sio kocha wa Simba tena. Taarifa ambazo Friji Bovu zinakupa live muda huu kutokea Geta Sub Manyara, Tanzania, ambako leo tulikuwa na shughuli kubwa sana, jubilei ya wazee wetu bwana. Wale walikuwa wanatimiza miaka 50 ya ndoa, tumekula ubwabwa, nikasema mara baada ya kula ubwabwa acha niwape taarifa kuhusiana na Fadlu Davids. Kwa hiyo Fadlu Davids sio sehemu ya kocha wa Simba. Kuna sababu kadhaa ambazo zinapelekea Simba kuachana na Fadlu Davids. Moja, Fadlu Davids mwenyewe ndo aliyoomba kuondoka kwa sababu ya namna ambavyo mambo yalivyokuwa ndani ya kikosi, lakini pia na mambo ya nje ya uwanja. Kilichomuondoa zaidi ni mambo ya nje ya uwanja kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea kwenye ligi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna issue nyingi sana ambazo zimejificha hapo ndani. Lakini pia anaondoka akiwa hana furaha yeye mwenyewe binafsi kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kuvifikia, ameshindwa kuvifikia. Na taarifa zinasema kwamba Simba wameanza mchakato wa kuzungumza na kocha Miguel Gamondi wa timu ya Singida Black Stars na wametuma ofa kwa Miguel Gamondi haraka iwezekanavyo, lakini taarifa ni kwamba Miguel Gamondi, Singida Black Stars wame blacklist Simba kwa maana hawataki kumwachia kocha Miguel Gamondi, wakisema wana mpango naye kuelekea ligi ya kandanda Tanzania bara, lakini pia michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Singida pia walicheza mechi yao dhidi ya Rayon Sports na wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo namna ambavyo mambo yanaendelea, Simba ishu yao imegonga mwamba kumtaka Miguel Gamondi na wameambiwa kwamba hawatamwachia, lakini pesa inazungumza na Miguel Gamondi yeye mwenyewe pia ana choice yake. Inawezekana yeye mwenyewe akawaforce Singida kwamba bwana, naomba niende Simba kutokana na ni klabu kubwa, ina historia kubwa, namba 5 kwa bora, lakini pia inaenda kurise pia CV yake. Kwa hiyo Singida wanaweza wakasema bwana, sisi kwa sasa hatutaki kukuachia, lakini sasa kocha mwenyewe anaweza akasema mimi nataka kwenda Simba kwa sababu ya kuangalia ukubwa wa klabu, lakini pia ukubwa wa profile ya Simba pamoja na namna ambavyo wamefanya pia vizuri kimataifa. Lakini pia wanafahamu Simba robo finali ni kawaida, nusu finali ni kawaida, hata finali yenyewe ni kawaida pia kwao. Kwa hiyo Simba wana haha muda huu kupata kocha mkuu. Za kunyapia za ndani zinasema huenda wakamchukua Juma Mgunda ambaye kwa sasa hana timu, akawa kama caretaker au kocha ambaye anachukua kikosi kipindi hiki ambapo wao wana struggle kupata kocha mkuu kwa sababu anamgusa Miguel Gamondi, lakini pia anamgusa mwamba yule anaitwa Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ameachana na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba Sports Club wana struggle muda huu. Na dalili zilianza kuonekana. Fadlu Davids mechi yake ya jana dhidi ya Gaborone United alichezesha kikosi ambacho hakutaka kufanya mabadiliko, baadhi ya nyota hawajacheza. Mtu kama Josh nani yule Budo Mutale alicheza dakika za mwisho, lakini Jonathan Sowah hakucheza kabisa. Lakini pia uliona hata performance ya timu namna ambavyo timu pia ilicheza kawaida sana. Alionyesha tayari hakuridhishwa na kuendelea kuwepo na kikosi cha Simba, na taarifa zikisema wazi kwamba kuna namna ambavyo hajafurahia mazingira na maisha pia yaliyopo kwenye ligi yetu. Kuna namna ambavyo kuna mambo ambayo ya nje ya uwanja anaenda kumkwamisha na amemkwaza sana. Lakini Simba faida walionayo ni kwamba Fadlu Davids amewasajilia wachezaji kikosi kizuri sana, ana wachezaji wazuri kina Nabi Kamara, Anthony Mligo, Rushine Dirok, lakini pia mtu kama Lasili Kante ingawa bado haja prove hilo kutokana na majeraha aliyopata. Mohamed Bajabiri Starboy ambaye ana majeraha lakini pia ni mchezaji mzuri, lakini pia wana wachezaji kama kina Jonathan Sowah, kina Neo Maema, wote wale ni wazuri, wana uwezo mkubwa, kina Morris Abraham. Kwa hiyo kama kocha mwingine atakuja, kazi yake itakuwa ni simple sana kwenda kuhakikisha ana mobilize kikosi, kwa maana anawaweka wachezaji pamoja, kutengeneza chemistry na kuondoka moja kwa moja. Simba ni timu kubwa, sio kwamba itatetereka kipindi hiki ambapo labda anaondoka Fadlu Davids. Lakini Fadlu Davids pia ni kocha ambaye alifanya vizuri kwa kipindi chake msimu jana, lakini bado kulikuwa kuna mambo mengi sana nje ya uwanja. Mimi nilikuwa nawaambia watu, wananiambia oh bana, umetumwa kuivuruga Simba sijui nini na nini. Simba chini ya Fadlu Davids kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao viliporomoka kabisa. Mtu kama Deborah Fernandez Mavambo alikuwa sio mchezaji wa kumwacha benchi. Valentino Ouma paka akaja akaondoka kwa sababu alikuwa anamng'ang'ania Mohamed Hussein Shabalala.
Leo angalia upande wa kulia anamkomana Kapombe, jana amechoka, lakini nje kuna mtu kama Ladack Chasambi ana uwezo wa kucheza right fullback kwa uwezo mkubwa sana. Na pia ukiangalia eneo lile la juu pale, mtu kama Soa alikuwa na uwezo wa kuingia, lakini alimweka Mwalimu dakika zote akacheza, Selemani Mwalimu. Imagine ni kocha ambaye sio risk taker, hataki kutake risk kwamba muda huu natakiwa nifanye mabadiliko ili timu iende vizuri. Unaweza ukajiuliza kama vile amefunga mkataba na Jean Charles Ahoua kwamba acheze hata kama anaumwa. Yaani Jean Charles Ahoua na yeye, Ahoua na Fadlu, Fadlu na Ahoua. Fadlu na Ahoua kuna nini? Kuna wakati unaona kabisa Ahoua apigi pasi hazifiki, kuna muda anataka kufunga, muda wa kupiga pasi yeye anataka kufunga. Muda wa kufunga anataka kupiga pasi. Lakini pia anacheza ile wanasema ni mbinafsi sana. Yaani anatamani yeye ajinufaishe mwenyewe, sio kunufaisha kikosi. Kwa hiyo utajiuliza wachezaji wengine wako wamesajiliwa kwa sababu gani? Mtu kama Morris Abraham ile mechi ya jana hakupaswa kuacha kucheza. Mtu kama Kibu Denis amekaa nje muda wote, mtu kama Mukwala Dese amekaa nje muda wote, kikosi kimevurunda. Unamweka Ahoua pamoja na Neo Maema bado hawaonyeshi ubora ule, lakini pia unamwacha nje mtu kama Jonathan Sowah. So to me, Fadlu Davids alikuwa ni kocha mzuri sana kimbinu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa sio risk taker, alikuwa hawezi kuwapa wachezaji wengine nafasi. Kwa alikuwa anaua viwango vya wachezaji, hata hizi sajili za wachezaji wazao ambao wamesajiliwa kina Daudi Charles Mfuko, kina Anthony Mligo, unaweza ukashangaa labda Fadlu angeendelea angeenda kuua kabisa viwango vyao, ingawa ni wachezaji wazuri. So kuachana naye Simba wasio na pressure, na yeye kuondoka kwake wala sio shida hiyo, kwa sababu anaweza akaenda huko na akaburunda vile vile. Lakini kocha anayempata nafikiri kama angempata Gamondi au Nabi, wachezaji wengi wangepata nafasi ya kucheza. Just imagine pale Yanga kuna mtu anaitwa Aziz Andabwile. Aziz Andabwile leo hii anazungumzwa. Kwa nini? Kwa sababu amepewa nafasi na Romain Folz, anacheza mpira na anafunga magoli, anapiga mashuti, anaonyesha sasa hivi contribution yake pale uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anapewa nafasi ya kucheza. Lakini kwa Simba hiyo kitu haikuwepo. Yaani akimwamini mchezaji huyu atahangaika naye hata kama anaumwa. Ni bora achomwe sindano lakini acheze mpira. So hiyo sio football. Kuna muda mchezaji amechoka, anahitaji mapumziko. Mtu kama Kapombe amechoka lakini anajikakamua. Ndio maana kuna wakati unaona anataka kufunga anakosa. Mechi ile dhidi ya Young Africans, Diarra anatanua miguu, anaambia anamtamanisha funga, anataka kufunga lakini kuna Kibu pale, kuna Mpanzu, anashindwa kumpa nafasi. So alishindwa namna gani ya kutengeneza mazingira ya kujenga wachezaji wazuri, na hiyo ndio changamoto ambayo Fadlu Davids alikuwa nayo. So kwangu mimi naamini hata akiondoka Simba sio pigo, sio pigo kabisa. Akipatikana kocha mwingine mzuri anaweza akaenda kuwapa wachezaji wengine nafasi wakacheza. Mtu kama Morris Abraham ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa nafasi ya kucheza maradufu. Mpe nafasi sana acheze, yule bwana mdogo amecheza ligi Ulaya kule, ana kiwango bora sana. Mtu kama Anthony Mligo, mpe nafasi acheze, yule bwana mdogo ana uwezo mkubwa sana. Shomari Kapombe, it is a time yeye pia anapaswa kupumzika sasa hivi. Mpe Chasambi azime upande wa kulia, anaweza kupanda na kushuka, anapiga cross zinafika. Lakini pia kuna wachezaji wengine wengi ambao wanapaswa pia kupewa nafasi. Unakomana Jean Charles Ahoua kila siku, why? Kwa hiyo Simba wala sio na pressure, watapata kocha mzuri na najua mwisho wa siku Simba ni klabu kubwa, hakuna kocha mkubwa zaidi ya Simba. So sasa hivi wanahangaika na Gamondi, huku wanahangaika pia na Nasreddine Nabi ambaye Nabi zaidi ndio yuko sokoni, lakini Gamondi ana timu tayari. So kama itawezekana Gamondi mwenyewe ataweza kupindua besela kule, atasema bwana Singida nyinyi ni wadogo, Simba ni yeye mwenyewe akawaforce Singida kwamba bwana naomba niende Simba kutokana na ni klabu kubwa, ina historia kubwa, namba 5 kwa bora, lakini pia inaenda kurise pia CV yake. Kwa hiyo Singida wanaweza wakasema bwana sisi kwa sasa hatutaki kukuachia, lakini sasa kocha mwenyewe anaweza akasema mimi nataka kwenda Simba kwa sababu ya kuangalia ukubwa wa klabu, lakini pia ukubwa wa profile ya Simba pamoja na namna ambavyo wamefanya pia vizuri kimataifa. Lakini pia wanafahamu Simba robo finali ni kawaida, nusu finali ni kawaida, hata finali yenyewe ni kawaida pia kwao. Kwa hiyo Simba wana haha muda huu kupata kocha mkuu. Za kunyapia za ndani zinasema huenda wakamchukua Juma Mgunda ambaye kwa sasa hana timu, akawa kama caretaker au kocha ambaye anachukua kikosi kipindi hiki ambapo wao wana struggle kupata kocha mkuu kwa sababu anamgusa Miguel Gamondi, lakini pia anamgusa mwamba yule anaitwa Nasreddine Mohamed Nabi ambaye ameachana na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Simba Sports Club wana struggle muda huu na dalili zilianza kuonekana. Fadlu Davids mechi yake ya jana dhidi ya Gaborone United alichezesha kikosi ambacho hakutaka kufanya mabadiliko, baadhi ya nyota hawajacheza. Mtu kama Josh nani yule Budo Mutale alicheza dakika za mwisho, lakini Jonathan Sowah hakucheza kabisa. Lakini pia uliona hata performance ya timu namna ambavyo timu pia ilicheza kawaida sana. Alionyesha tayari hakuridhishwa na kuendelea kuwepo na kikosi cha Simba, na taarifa zikisema wazi kwamba kuna namna ambavyo hajafurahia mazingira na maisha pia yaliyopo kwenye ligi yetu. Kuna namna ambavyo kuna mambo ambayo ya nje ya uwanja anaenda kumkwamisha na amemkwaza sana. Lakini Simba faida walionayo ni kwamba Fadlu Davids amewasajilia wachezaji.
Kikosi kizuri sana, ana wachezaji wazuri kina Nabi Kamara, Anthony Mligo, Rushine Dirok, lakini pia mtu kama Lasili Kante ingawa bado haja prove hilo kutokana na majeraha aliyopata. Mohamed Bajabiri Starboy ambaye ana majeraha lakini pia ni mchezaji mzuri, lakini pia wana wachezaji kama kina Jonathan Sowah, kina Neo Maema, wote wale ni wazuri, wana uwezo mkubwa, kina Morris Abraham. Kwa hiyo kama kocha mwingine atakuja, kazi yake itakuwa ni simple sana, kwenda kuhakikisha ana mobilize kikosi, kwa maana anawaweka wachezaji pamoja, kutengeneza chemistry na kuondoka moja kwa moja. Simba ni timu kubwa, sio kwamba itatetereka kipindi hiki ambapo labda anaondoka Fadlu Davids, lakini Fadlu Davids pia ni kocha ambaye alifanya vizuri kwa kipindi chake msimu jana, lakini bado kulikuwa kuna mambo mengi sana nje ya uwanja. Mimi nilikuwa nawaambia watu, wananiambia oh bana, umetumwa kuivuruga Simba sijui nini na nini. Simba chini ya Fadlu Davids kuna baadhi ya wachezaji viwango vyao viliporomoka kabisa. Mtu kama Deborah Fernandez Mavambo alikuwa sio mchezaji wa kumwacha benchi. Valentino Ouma paka akaja akaondoka kwa sababu alikuwa anamng'ang'ania Mohamed Hussein Tshabalala. Leo angalia upande wa kulia anamkomana Kapombe, jana amechoka, lakini nje kuna mtu kama Ladack Chasambi ana uwezo wa kucheza right fullback kwa uwezo mkubwa sana. Na pia ukiangalia eneo lile la juu pale, mtu kama Soa alikuwa na uwezo wa kuingia, lakini alimweka Mwalimu dakika zote akacheza Selemani Mwalimu. Imagine ni kocha ambaye sio risk taker, hataki kutake risk kwamba muda huu natakiwa nifanye mabadiliko ili timu iende vizuri. Unaweza ukajiuliza kama vile amefunga mkataba na Jean Charles Ahoua kwamba acheze hata kama anaumwa. Yaani Jean Charles Ahoua na yeye, Ahoua na Fadlu, Fadlu na Ahoua. Fadlu na Ahoua kuna nini? Kuna wakati unaona kabisa Ahoua apigi pasi hazifiki, kuna muda anataka kufunga, muda wa kupiga pasi yeye anataka kufunga. Muda wa kufunga anataka kupiga pasi. Lakini pia anacheza ile wanasema ni mbinafsi sana. Yaani anatamani yeye ajinufaishe mwenyewe, sio kunufaisha kikosi. Kwa hiyo utajiuliza wachezaji wengine wako wamesajiliwa kwa sababu gani? Mtu kama Morris Abraham ile mechi ya jana hakupaswa kuacha kucheza. Mtu kama Kibu Denis amekaa nje muda wote, mtu kama Mukwala Denis amekaa nje muda wote, kikosi kimevurunda. Unamweka Ahoua pamoja na Neo Maema bado hawaonyeshi ubora ule, lakini pia unamwacha nje mtu kama Jonathan Sowah. So to me Fadlu Davids alikuwa ni kocha mzuri sana kimbinu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa sio risk taker, alikuwa hawezi kuwapa wachezaji wengine nafasi. Kwa alikuwa anaua viwango vya wachezaji, hata hizi sajili za wachezaji wazao ambao wamesajiliwa kina Daudi Charles Mfuko, kina Anthony Mligo, unaweza ukashangaa labda Fadlu angeendelea angeenda kuua kabisa viwango vyao, ingawa ni wachezaji wazuri. So kuachana naye Simba wasio na pressure, na yeye kuondoka kwake wala sio shida hiyo, kwa sababu anaweza akaenda huko na akaburunda vile vile. Lakini kocha anayempata nafikiri kama angempata Gamondi au Nabi, wachezaji wengi wangepata nafasi ya kucheza. Just imagine pale Yanga kuna mtu anaitwa Aziz Andabwile. Aziz Andabwile leo hii anazungumzwa. Kwa nini? Kwa sababu amepewa nafasi na Romain Folz, anacheza mpira na anafunga magoli, anapiga mashuti, anaonyesha sasa hivi contribution yake pale uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu anapewa nafasi ya kucheza. Lakini kwa Simba hiyo kitu haikuwepo. Yaani akimwamini mchezaji huyu atahangaika naye hata kama anaumwa. Ni bora achomwe sindano lakini acheze mpira. So hiyo sio football. Kuna muda mchezaji amechoka, anahitaji mapumziko. Mtu kama Kapombe amechoka lakini anajikakamua. Ndio maana kuna wakati unaona anataka kufunga anakosa. Mechi ile dhidi ya Young Africans, Diarra anatanua miguu, anaambia anamtamanisha funga, anataka kufunga lakini kuna Kibu pale, kuna Mpanzu, anashindwa kumpa nafasi. So alishindwa namna gani ya kutengeneza mazingira ya kujenga wachezaji wazuri, na hiyo ndio changamoto ambayo Fadlu Davids alikuwa nayo. So kwangu mimi naamini hata akiondoka Simba sio pigo, sio pigo kabisa. Akipatikana kocha mwingine mzuri anaweza akaenda kuwapa wachezaji wengine nafasi wakacheza. Mtu kama Morris Abraham ni mchezaji ambaye anapaswa kupewa nafasi ya kucheza maradufu. Mpe nafasi sana acheze, yule bwana mdogo amecheza.
Crazy Rocket now available on PMBet.